Amen. Nitaomba nizungumzie vitu vya muhimu sana. Kama utaweza kuandika uandike. Mambo haya yatakusaidia. Tuache desturi za dini, tuache desturi za madhehebu. Haya yote ni majina. Tunakwenda kutafakari ujumbe unaosema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Nitasoma kitabu kile cha Ayubu, Ayubu ile sura ya 14 na ule mstari wa kwanza. Ayubu sura ya 14 na ule mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Ili jambo unaweza tukasikia ni kama vile tu maandiko tu yaliyoandikwa, lakini kuna ukweli na kuna uhalisia, kwa sababu kuna vingi tunaviona. Wewe ambaye sasa hivi uko hapa, unaweza ukaona una miaka 70, una miaka 50, una miaka 90, ukawa unafikiri kwamba bado utakuwa na muda mwingi sana wa kuishi. Hata Yesu wakati yuko msalabani, wakati anapigwa pale, watu wakawa wanamlilia, lakini akasemaje? Akasema, msinililie mimi, ila mjililie ninyi pamoja na nini? Ni kwa nini anaongea vile? Yeye alikuwa anakwenda kufa pale, lakini na wewe hili jambo ipo siku litakupata. Mimi huwaga nashangaa sana watu wengi, huwaga nadhani kuwa wengi huwaga hamuelewi. Baada ya kuwa Adamu na Hawa wamefanya dhambi kwenye bustani ya Edeni, Mungu aliwaambia wale watu watafanya nini? Watakufa. Sasa ikiwa watakufa, ishu sio kufa. Ishu unakufaje na baada ya kufa unakwenda wapi? Huenda huko mahali hapa umeshajiwekea 100% kwamba wewe utaenda mbinguni. Na hata hapa nikisema niulize wangapi ambao wanatamani kwenda mbinguni, wote hapa mtanyosha mikono. Lakini nikiuliza ni nani hapa ambaye yuko tayari kwenda jehanamu ya moto sasa hivi, huwezi kuona mkono unanyoshwa juu. Sasa kuna kitu ambacho huwa kinatokea pale mtu anapokuwa ameondoka duniani. Hili jambo litakuja kuwapata hata wote ambao mko hapa. Katika kitabu kile cha Waebrania ile sura ya 9, Waebrania ile sura ya 9 na ule mstari wa 27. Hapa maandiko yanasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Mungu ameandaa hukumu ili kila mwanadamu atakapofika hatua ile nafsi katoka ndani yake, lazima afike kwa aliyemuumba. Yule aliyekuumba wewe atataka umuonyeshe ni maisha gani ambayo ulikuwa unayaishi ukiwa hapa duniani. Ataomba umpatie sasa maelezo. Hapo ndipo wengi wanapojikuta wanafeli. Ndugu zangu, niwape siri hivi. Unaonaga mtu akiwa amelala usingizi. Unapolala usingizi, Mungu aliweka usingizi kuwaonyesha mfano wa mtu anapokufa. Yaani hapa sawa, wengi utakuta mnahuzunika ndio, lakini yule ambaye anayekuwa kafa, ikiwa amemaliza vizuri, yeye hayo maumivu hayasikii. Yaani kama umelala lakini unajikuta, kwa mfano unaota ndoto uko hapa, umelala kitandani, mfano umelala usingizi hapa, ili unaanza kuota ndoto uko Mbeya, uko Mwanza, wakati mwili umelala hapa, ili unaanza kuona uko Mwanza, uko Mbeya. Sasa mtu anapokufa ni kama anahama tu mazingira, kutoka mazingira haya mnayomuona na kuingia mazingira ya kiroho ambayo hamwezi kumuona. Mfano, mchawi akija hapa huwezi kumuona, anakuwa yupo katika ulimwengu wa roho, lakini anajua kila kinachoendelea. Kwa hiyo na mtu unapokuwa umekufa duniani, sawa utaona upumui ndio, lakini pale unakuwa umeingia ulimwengu wa roho na utaenda kukutana na Mungu wako. Ndipo Mungu anapoongea katika kile kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sasa ile sura ya 12. Haya maelezo naomba uyasikilize kwa makini sana. Sitaki siku moja uje nilaumu kwamba mchungaji hakuniambia, nitakwambia. Mhubiri sura ya 12 na ule mstari wa 14. Au tuanzie mstari wa 7.
Anasema nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Mavumbi ni mwili sawa na ukwenda kwenye mavumbi, ila roho inaporudi, Mungu hapokei tu roho yoyote, hapana, lazima inapita kukaguliwa. Hapo bungeni naamini wengi mnaonaga mtu akiingia kule lazima kwanza uvuliwe mikanda ukaguliwe, na Mungu ndivyo anavyofanya. Sasa kuna matendo na kuna tabia ambazo umekuwa nazo na hutaki kuziacha. Mnapoona kuna vifo vinatokea, mazingira mengine Mungu anaweza kuruhusu jambo ili awakusanye, awajulishe mambo ambayo hamyajui. Huenda mmekuwa mnapuuza, mnabisha. Ipo siku na wewe utakuwa kama huyu ambaye kalala hapa. Siku hiyo utakuwa huwezi kuongea tena, lakini pale utakuwa mbele za Mungu wako. Hivi utaongea nini siku hiyo? Ukiangalia kwa uzinzi unaofanya, utaongea nini mbele za Mungu wako? Wewe ni mtu wa kutembea na wanaume za watu, yaani mtaa mzima umeshatembea na mume fulani, umetembea na mume fulani, maana wewe ni mzinzi. Wakati wa msiba kama huu ndio wakati wa kujikagua njia zetu. Unaweza ukaondoka leo, sikutishi, hapana. Kufa kila mmoja atakufa. Huenda hapo ulipo, wala sikudanganyi ndugu yangu, huenda hauna mwezi au huenda hauna wiki, hauna siku mbili tatu, na hata leo hamkujua kwamba huyu mtu leo labda ataondoka. Hamkujua, hata wewe mwenyewe hujui siku yako. Sasa Mungu anapomulika matendo yako ndipo unapojijua kwamba wewe hautaingia mbinguni au utaingia kuzimu. Na ziko dini nyingi ambazo wengi mnadanganywa sana. Yaani mtu amekufa, amefia kwenye kifua cha mwanamke, alikuwa guest, halafu eti wanakwenda kutoa sadaka, eti Mungu amsogeze marehemu ampeleke mbinguni. Huo ni uongo wa shetani. Mungu anasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Amen.
Mbele za Mungu hamnaga faraja. Yaani Mungu yuko radhi kusikiliza mtu akiwa yuko hai hapa duniani. Ukisha kufa inabaki ni hukumu. Na Mungu huwezi kumhonga pesa. Pesa ni za Mungu mwenyewe. Anasema kwenye Hagai sura ya 2 na mstari wa 8, fedha na dhahabu ni mali yangu. Kwa nini dunia yote wewe ulizaliwa huu udongo huu hapa. Huu udongo wewe umekuja nao huu. Si Mungu mwenyewe kaweka udongo hapa chini, umeukuta. Kwa kile unachokiona hapa ni cha Mungu. Huwezi kumhonga Mungu fedha na uzinzi uliokuwa unaufanya. Huwezi kumhonga mtu fedha na ukahaba uliokuwa unaufanya. Ndugu zangu, niwape siri, niwaeleze muweze kuelewa vizuri kabisa. Shetani ana mpango mbaya sana. Ukiangalia sasa hivi ameamua kukamata ulimwengu mzima kwamba ahakikishe anashuka nao motoni. Ndio maana sisi hatuogopi kufa. Ila tunakataa kumaliza vibaya. Sisi tunaelewana vizuri. Umefia baa, aliyefia baa hawezi kuingia mbinguni. Aliyefia kwenye guest hawezi kuingia mbinguni. Aliyefia kwenye madanguro hawezi kuingia mbinguni. Sasa wewe jiangalie yale matendo ambayo umekuwa ukiyafanya. Siku ikifika kama hii hapa, halafu nakwenda mbele za Mungu anakuonyesha uchafu uliokuwa unaufanya. Hata vijana wengi hawataki kuoa, wamechukua sabuni ndio wamekuwa wake zao, wanapiga masturbation. Hiyo ni dhambi mnayoifanya. Sasa ikifika siku kama hii, na ngoja niwaambie, mimi leo siwezi kuwaficha kwa sababu wakati kama huu ndio Mungu amekuleta hapa uweze kusikia na hizo tabia ili uweze kupona na kuziacha katika jina la Yesu.
Amen.
Muda wa kuishi ni mchache. Naambia muda ni mchache sana, ni mchache. Siku hizi utaona Marekani, na ndio maana naomba leo niwaambie vitu fulani mvijue. Na kuna vifo vya aina hizi, vya aina mbili. Kuna kifo cha kimungu na kuna kifo cha kishetani. Nitavieleza hapo muweze kujua, japo nitakomboa wakati ili niende kwa muda mzuri zaidi. Amerika kule pale wameshaoza wengi sana, wameoza. Wameona kwamba ni namna gani waweze kukamata ulimwengu. Kuna vitu walianza kuvifanya na wakaanza kuwaletea, na ninyi mnaviiga vile vitu mnafanya. Halafu baada ya kufa Mungu anakwambia huwezi kuingia mbinguni. Wewe Mwafrika, Mungu amekuumba ni mweusi. Sasa umeona utosheki, umechukua dawa, umechukua ngozi. Amekuumba Mungu una makalio ya kawaida, umechukua, umechoma sindano, yameongezeka. Mungu amekuumba una nywele za kipilipili, umeshavaa nywele zingine za zile nywele za wafu zile. Kule India kule wanawanyoa watu wanaokaribia kufa, wale kwenye dini ya Wabudha wale. Ziko nywele zile zinauzwa gharama sana. Sasa wale wazungu waliamua kutengeneza vitu fulani, mkivifanya nyie Mungu awakatae. Walipoanzisha mpango wa kuweka mashoga kila eneo katika dunia nzima, kuanzia Tanzania, maeneo mengi sana wametamani kufanya vijana wageuke kuwa mashoga, halafu wanawake nao wageuzwe. Walianza kuprogramu kuanzia muda mrefu, wakaanza kuleta suruali kwa wanawake. Mimi hapa ni mwanaume, ni mchungaji, ningekuja hapa kwenye msiba huku nimevaa sketi, Au nimevaa dela, halafu nasema Yesu anaokoa. Hivi mngenionaje? Mngesema huyu mtu ni shoga huyu. Leo kaja mchungaji shoga kufundisha jamani. Sasa inakuwaje wewe mwanamke ule ujasiri wa kuvaa suruali unaotoa wapi? Siku ya kufa Mungu atakwambia wewe ulikataa mavazi ya jinsi yako. Atakuhukumu, na maandiko yapo yanaongea katika Kumbukumbu la Torati ile sura ya 22 na ule mstari wa 5. Hapa anasema kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Wewe unasikia mchungaji wetu katuambia kabisa haina shida tuvae. Mwambie mchungaji siku moja vaa sketi ya mke wako, halafu njoo madhabahuni tufundishe, uone kama mtakaa kwenye hiyo kanisa. Hamwezi kukaa. Yeye anakuambia Mungu anaangalia moyo. Huo ni uongo. Ndugu yangu nisikilize. Ukienda kuzini na mtu, sio moyo unaozini, unazini mwili. Kahaba ukimwangalia nje unajua huyu ni kahaba. Kwani matrafiki anayekwambia huyu ni trafiki, si baada ya kuona mavazi yake unajua huyu ni trafiki. Na kahaba naye hivyo hivyo. Hasa leo shetani amewavika Wakristo ukahaba, wanaingia makanisani huku ni machangudoa kabisa. Lazima Mkristo awe na tofauti na yule ambaye sio Mkristo. Iweko tofauti, lakini ndio wameongozwa kuvaa mavazi ya uchi mpaka kwenye kwaya. Ndio maana wanazini na wachungaji ni wazinzi, ndio maana wazini na waumini. Hamsikiagi wachungaji wengi wameangushwa na waumini, wanabaki sketi cha hapa, wanaenda katika kiuno kanisani. Hao ni maagenti wa shetani. Kama unatamani kuingia mbinguni, lazima ukae katika utakatifu. Haya maneno niko nayaongea hapa, ipo siku utanikumbuka, lakini hiyo siku itakuwa ni siku ambayo umechelewa. Usipofanya matengenezo leo, Mungu hanaga huruma mwanadamu anapoondoka. Kuna vifo vya aina mbili. Nitaongea kwanza cha aina ya kwanza. Kifo cha aina ya kwanza ni kifo ambacho hutokana na shetani. Wengi mmekuwa mkiongea Mungu ametoa, lakini Mungu mara nyingi Mungu waga hatwai. Wako wachawi wengine wanaweza wakamchukua mtu, wanajua Mungu ashasema sawa, mwanadamu atakufa ndio, lakini na wao wanatengeneza vifo vya kichawi. Hili nawapa siri, na ninyi wengine mnapogundua kwamba kuna mambo kama haya, lazima mshughulikie upesi. Wachawi wanaweza kuchukua mtu kabisa na wakakaa naye, na ninyi mkazika mkalia, kumbe mtu yupo. Tumekuwa tukifanya maombi, unasikia mtu fulani kaonekana sehemu fulani. Kuna maombi tulifanyaga, mtu mmoja alizikwagwa kule Bariadi, akazikwa kabisa, tena kwa muda mrefu kidogo. Maombi yaliendelea, akaja kuonekana Tabora mjini, mimi ndo nikawa naye, lakini alikuja akiwa ni kama mwehu, akawa kama kichaa. Baada ya kufanya maombi ule kichaa ukaondoka, tukawa naye hivi hivi, lakini baada ya kuuliza akasema huyu mtu walimzika na kaburi lake lipo. Haya mambo yapo. Kwa hiyo kile kifo unakuta ni kifo ambacho kimetengenezwa. Mungu amesema tutaondoka duniani tukiwa na umri mtimilifu, tukiwa tumeimaliza kazi. Ni kweli Mungu yeye huga hapangiwi, anaweza kuchukua mtoto kabisa kama mdogo kabisa, Mungu mna mwingine anachukua kabisa, kwa sababu yeye akiamua kufanya jambo anafanya, kwa sababu sasa hivi tuko majira ya kumalizia, tuko ukingoni. Yaani laiti mngefunguliwa macho ya kiroho mkaona tuna muda mchache sana, tuna muda mfupi sana ambao umebakia. Kwa hiyo kuna wakati hapa duniani wengine tunakia vitu tunapoteza muda. Muda umeisha. Huyu sio muda wa kukaa kwenye uzinzi tena na kunywa mapombe, kutuboa ngozi, kukua danga huko unajiuza. Lazima uangalie Mungu aliyekuweka hapa duniani amekusudia ufanye nini. Mwingine, mimi na dini yangu. Ni kweli ndugu yangu, na dini yako, tena dini yako kubwa ina jina kubwa, lakini ulevi bado umekushikilia. Uongo huwezi kuacha uongo, ni msengenyaji. Yaani ukikaa kwa mdomo kana watu unasengenya tu, mama fulani yule, we, wasengenyaji wote hawataingia mbinguni. Waongo hawawezi kuingia mbinguni. Natoa andiko moja hapa, naenda kumalizia malizia, lakini tuyasikilize kwa makini sana. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 na ule mstari wa 9. Hapa maandiko yanasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 6 na ule mstari wa 9. Hapa anasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Wewe unayekana binti wa mtu, hujaenda kumtolea mahari, unakane huyu demu wangu, wewe ni mwasherati, na baada ya kufa mbinguni hautakanyaga. Wewe ni ex wangu, ex wako. Hayo ni maneno ya kishetani. Ehe, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, Sasa mzinzi, nitembee kidogo hapa. Wewe unayekuwa unatembea na wake za watu na wewe unatembea na wanaume za watu wengine, unajua huyu ni mume wako lakini unamwacha, unakwenda kwa waume wengine, wewe ni mzinzi. Sasa mbingu sahau. Una dini sawa, unatoa sadaka sawa, sadaka zako Mungu hazipokei, maana Mungu apokee sadaka ya wazinzi. Mungu anapokea sadaka ya mtu aliyekubali kuacha uchafu. Haya, anasema hivi, wala wafiraji, wala walawiti, wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Hawa watu hawezi kuingia mbinguni. Umejaa matusi kwenye kinywa chako. Hiyo ni dalili moja inayokuonyesha wewe ni mwana wa shetani. Sasa wengi tumekuwa na mchezo mmoja, mbinguni mbinguni. Sasa mbinguni, kwa haya matendo unayofanya wewe unanisikia hapa, unaweza kuingia? Mungu apitishe ufagio akukague, utajiona kabisa yani wewe huwezi kukanyaga kabisa mbinguni. Na ndio desturi ya Mungu anachokifanya. Ukisha kufa anakuita hapa, anakujua maisha yako yote, matendo yako uliyofanyaga siku ile, umetoa mimba, Mungu alikuona. Na wewe kama mwanamke mwingine umevaa vijiti kwenye mwili wako, Mungu anakuona. Umekunywa vidongo uzuie mimba, Mungu anakuona. Wewe ni muuaji. Mama yako angeweka vijiti kwenye mwili wako, wewe usingezaliwa hapo ulipo. Shetani anajua kwamba kuna wachungaji watakuja kuzaliwa baadaye. Shetani anajua kuna watu Mungu watazaliwa, anaamua kuzuia kuzaa. Alafu unasikia eti kwa nini tukizaa wengi nani atakayewalea? Wewe, hebu acha ujinga. Kwani ndege wa angani wanapandaga wapi? Si wanakula, Mungu anawalisha yeye mwenyewe. Sasa kwa nini Mungu ashinde kulisha wanao? Hata tukizaa kama panya, yuko Mungu mwenye uwezo wa kulisha wanao katika jina la Yesu. Usimwekee Mungu mipaka wewe tulia, wewe zaa. Shetani ameshagundua akajua kwamba awazuie watumishi wa Mungu kuzaliwa, anaweka vijiti. Mungu ukisha kufa atakwambia ulizuia mchungaji kuzaliwa, ulizuia dokta kuzaliwa, ulizuia, atakutupa motoni upesi. Wewe unajua madaktari wameniambia nifanye hiki. Ndugu yangu, sio kila kitu daktari anachokifanya kimetoka kwa Mungu. Kwani makalio wanayoongeza hiyo ni akili ya kimungu? Ipo na akili ya kishetani. Ipo akili ya kishetani pia ipo. Siku hizi kuna vitu vingi sana vya ajabu. Sasa haya mambo yanafanya ukisha kufa sasa Mungu akukasirikie. Kwa hiyo wewe uliyefanya matendo haya, usipotengeneza na kutubu, Mungu siku akikujia, akikuita, iwe kwa ajali au kwa ugonjwa au kwa njia yoyote, ujiandae kwenda motoni. Mateso ya moto yapo. Tena Mungu anasema ule moto ameuwasha kwa hasira yake. Wengi si mnasemaga hakuna moto, hakuna moto. Sawa. Sawa, sema hivyo. Nikiwa Tabora siku moja, mama mmoja alikuwa ni Muislamu, akasema wewe mchungaji, wewe toka hapa. Moto wapi? Wewe ingia. Akasema tutajikusanya tukojolee huo moto utazimika. Nikasema sawa. Sasa siku moja Mungu alimpeleka kabisa. Wewe kesho yake amekuja analia machozi. Anasema yeye mchungaji analia, akawa akaokoka, akaanza na kusali kanisani.
Amen.
Aliona cha moto na Mungu akamwambia na ndugu zako wote wanaingia huko. Aliona vitu vya ajabu yule mama. Alikuwa ni mbishi. Sasa kama unanibishia hapa hakuna moto, shetani amepanda hayo maneno, mwewezi kujidanganya. Ndugu yangu usijidanganye, moto wa milele upo hapa duniani. Ukiiba, ukishikwa na maskari, kuna magereza na Mungu ana magereza yake. Magereza ya Mungu ndiyo moto wa milele. Anachoma walioasi maagizo yake. Haiwezekani umeishi duniani unafanya machukizo eti Mungu akupeleke mbinguni kwa kibali gani? Hapa kuna wasomi wengi. Hivi unaweza kuwa daktari tu, yani hujapitia darasa la kwanza, la saba, sekondari, chuo, eti wewe ni daktari. Ndio maana wengi mpaka Magufuli aliwatumbuaga kwa sababu walikuwa wana vyeti feki. Hasa mbinguni unaingia kwa kukaguliwa kwa mujibu wa neno. Neno liliweka pembeni na Mungu anakutupa pembeni hivyo hivyo. Tena nasema, naenda kumalizia kwenye Kumbukumbu la Torati ile sura ya 32 na ule mstari wa 22. Maana moto umewashwa kwa hasira yangu, unateketea hata chini ya kuzimu, unakula dunia pamoja na mazao yake, unaunguza misingi ya milima. Alafu anasema nitaweka madhara juu yao chungu chungu, nitawapiga kwa mishale yangu hata ikaishe, watakonda kwa njaa, wataliwa na makaa ya moto na uharibifu mkali. Nitawapelekea meno ya wanyama wakali pamoja na sumu ya wadudu watambao mavumbini. Sasa kule ni mahali ambapo watu wanapigwa, wanateswa. Sasa Mungu hatamani kufa kwa mtu mwovu. Mungu hatamani kufa kwa mtu mwovu. Anatamani mtu anayekufa afe katika utakatifu. Mara nyingi Yesu alisema watoto wadogo, akasema waacheni waje kwangu, maana ufalme wa Mungu ni wao. Ni wale watoto ambao hawakuzuiwa kufanya ibada, lakini mwanao umemzaa, Unamfungia mahirizi kwenye kiuno, yani Mungu kamlinda kwenye tumbo miezi 9, alafu kazaliwa eti unamwekea kihirizi kwenye kiuno, eti hirizi ndio kinga. Wewe acha ujinga. Kinga ya huyo mtu ni Mungu. Ukimfungia hirizi haendi mbinguni. Lakini kama umemruhusu au anafanya mambo ya ibada, huyo mtoto kabisa Mungu anampokea, kwa sababu anakufa yeye kwa katengeneza. Maana hapo kwenda kuna wengi mko hapa watakuwa mbinguni watoto wenu, wala wengine hamtaingia. Kwa nini? Wao Mungu akiwaangalia hawana maovu katikati yao, lakini wewe Mungu akikuangalia umefanya madudu mengi. Sasa ni lazima ukae kwa tahadhari kubwa sana ukijiangalia. Sasa niende kumalizia, niliwaambia kwamba kuna vifo vya aina ngapi? Vya aina mbili. Ukisoma kwenye Yeremia, kwenye Ezekiel, gusie point za msingi alafu tumalize kwanza hapa. Ezekiel ile sura ya 18 na ule mstari wa 23. Anasema, je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana Mungu, si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Mungu hafurahi kufa kwako mzinzi. Mungu hafurahii kufa kwako wewe msengenyaji, msagaji, mfiraji na lawiti. Mungu hafurahii. Wachungaji wengi wanaficha, wao unaongea matusi. Sio matusi, yameandikwa hapa. Hao wachungaji ni wazinzi, ndio maana hawawezi kukemea maovu. Mimi nakemea uchafu. Kama unakaa kaa, unakimbia kimbia, lakini neno litakufaa tunakoenda mpaka ni mlango wa mbinguni utaambiwa ulikimbia neno kule duniani, haya hapo huingii. Oh, wachungaji wengi pokea nyumba ame, mpaka wazinzi wanapokea. Huyo sio Mungu unayemjua mimi. Mungu wa mbinguni, eti mafuta na ya upako na takataka za kishetani. Kataa ujinga huo. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, ndugu yangu. Mungu sio Mungu wa chumvi na mafuta, hapana. Sasa nimeongea kuna vifo kimoja cha kimungu na kingine cha kishetani. Kila mtu anapokufa msikimbilie kuwa mnazika. Nawaambia ukweli, lazima iteni watu wenye nguvu ya Mungu, mfanye maombi. Fanyeni maombi ya kuita yule mtu anayekuwa amekufa katika mazingira ambayo hayaeleweki. Mnanielewa vizuri? Kuna mtu anashangaa alikuwa tangu asubuhi yuko vizuri, anashangaa kichwa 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 ameondoka. Oh, Mungu ametoa, Mungu ametoa. Lazima mfanye maombi. Madaktari wao waga wanajiridhisha kwa vipimo maalum, na nyie watu wa Mungu lazima muombe. Watu wanafufuka kabisa. Tumeona haya, nisiongee kitu ambacho sikijui, nawaambia ukweli. Omba hata masaa 8, omba hata masaa 10, omba. Ningepiga simu nyingi hapa mngesikia hapa. Mama mmoja binti yake amekufa, kafa kabisa, kafa. Yule mama akasema hapana. Ameomba kuanzia saa 4 ya usiku mpaka saa 10 ndio anapiga chafya akapona, mpaka leo yupo hai. Tuko naye kule Dar es Salaam kule. Yuko hai mpaka leo. Kafa kabisa. Wachawi wana mchezo mbaya sana. Kuna wakati wanachukua mgomba tu, wanaweka kimgomba pale. Unaona mtu pale kalala kabisa, kumbe sio yeye. Tumeona mauzauza mengi. Kwa lazima mfanye maombi ya kuomba, kujihakikishia kwamba hapa kweli Mungu kweli amechukua. Mnyang'anyane basi wao wakose ili Mungu achukue kweli, kwa sababu wakichukua mtu wale wachawi wanamhifadhi pembeni. Kwa Mungu ana uwezo wa kumchukua, kwa ni bora kumtoa kule ampate Mungu mwenyewe. Haleluya. Tusiwe ni wazembe na wavivu. Watu wengine ni wavivu, kuomba hamuombi. Umeamka asubuhi, Baba nilinde, amen. Halafu lazima muwe ni watu wa kuomba. Sasa kwa haya maneno ambayo nimeongea hapa, hebu hapo hapo ulipo, hebu inamisha kichwa chako chini. Halafu hebu yatafakari haya. Je, maisha yako sasa ambayo umekuwa unaishi, ingetokea ukafa na wewe leo hapa, ungekwenda wapi? Mungu ameona uchafu wote ambao umekuwa ukiufanya katika maisha yako. Na hapo lipo Mungu anakuona hustahili hata kufika kesho. Kwa nini? Umeshamchosha Mungu. Kwa nini? Uzinzi ni wewe, uongo ni wewe, uchawi ni wewe, uongo, matusi ni wewe, pombe ni wewe. Utaacha lini tabia hiyo? Ni Mungu anayeongea na wewe kupitia kinywa cha mwanadamu. Mungu hatakuwa na huruma tena. Haya maneno nimenawa mikono kwako siku ile, hautakuja kusema sikukwambia. Nimekwambia uchukue hatua mara moja ya kusema Mungu, naomba unisamehe. Maana kutubu wengi hawajui. Kutubu ni kugeuka. Unaposikia mtu aliyeokoka ni mtu aliyetengwa na maovu, ametengwa na watu wa kishetani, ametengwa na matendo ya kishetani, ameokolewa kutolewa kwenye kundi la waovu na kutubu dhambi na kuwa mtu wa Mungu. Ipo siku inakuja, Hiyo siku na wewe utalala kama alivyolala huyu hapa. Hebu tafakari sasa, utakuwa wapi kama hutatubu dhambi na kuziacha leo na kusema Yesu nakuja kwako? Bila Yesu huwezi kupona. Hebu tafakari sasa. Najua hapa tayari umeshajishuhudia wewe mwenyewe, unajijua. Umeshavaa nywele bandia, imetosha, umeshachubua ngozi. Mungu atakwambia nywele zangu ulizidharau, ukanitukana mimi, kama Mungu siwezi kuumba. Ulimdharau Mungu naye atakudharau. Lakini leo hii naomba tuenda kuomba sala ya toba. Wewe ambaye unayejiona kwamba hapa kweli mimi nimekosa, usijionee aibu wala usijipige kifua, oh nionekane mwema. Una wema gani? Mbona jana tumezini wewe, jana tu. Mbona jana tumekunywa pombe wewe, jana umevuta sigara jana, tena wengine leo mmezini na wanawake leo. Halafu nafikiri Mungu atakuchekea. Mungu hatakuchekea hata siku moja. Wachungaji wengi wamekuwa ni wastaarabu tu mpaka wanavumilia maovu makanisani. Ndio maana Mungu ametoka kwenye makanisa, imebaki ni makanisa ya wazinzi tu na wasagaji na walevi humo ndani. Mungu hayupo, wanawachekea wachungaji wale. Yesu yupo karibu kurudi. Sio muda parapanda italia. Nawaambia haya. Majuzi hapo siku za nyuma kidogo nimeona parapanda jinsi itakavyokuwa. Utakuwa wapi? Sasa wewe ulisikia ujumbe ukaona kweli Mungu amesema na wewe, naomba tuombe pamoja. Usione aibu kumwonea aibu mwenzio. Huenda mwenzio amekaa hapo sio mtu, ni pepo katika fomu ya binadamu. Sio wote ni watu, hapana, wengine ni majini na tuko nao hapa hapa. Na wengine ni wachawi. Kaamua mimi siendi mbinguni, mimi naenda motoni. Tena leo anakwenda kuruka na ungo. Najichanganya ulijie, utakutana na moto wa Mungu aliye hai, hautabaki salama. Kama nabisha, jaribu hata sasa hivi hapa. Yuko Mungu aliye hai. Sasa naenda kuongoza sala ya toba. Wewe ambao unayeona kweli hapa unatamani kufanya matengenezo na Mungu, naomba tuombe pamoja. Usione aibu. Sema, ee Mungu wangu, asante kwa neno lako, nimelisikia. Kweli mimi nimepungua, siwezi kusema kwamba sijatenda dhambi. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu nilizokutenda tangu kuzaliwa kwangu mpaka sasa. Ee Bwana Yesu, futa jina langu katika vitabu vya hukumu na mauti. Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Na mkataa shetani na dhambi zake zote na mateso yake yote. Bwana Yesu nisaidie. Naomba unipe uwezo wa kushinda dhambi ni hapa duniani katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa umenisamehe na umeniokoa katika jina la Yesu. Amen. Basi tutakaa kimya, nitaenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, umesema Bwana hulituma neno nalo tuponya na kututoa katika maangamivu. Baba, watoto wako hawa wamekubali kutubu, hawajakataa, wameongea kwa vinywa vyao. Umesema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Yeyote aliyetubu dhambi, e Bwana, mkumbuke makaoni mwako na jina lake ukaliandike kwenye kitabu cha uzima mbinguni, na ukampe nafasi ya kuishi akikutafuta wewe kwa muda mchache wa kumalizia uliobaki. Msaidie Bwana. Na ikiwa wako mahali hapa ambao wamefungwa na nguvu za giza, iwe ni falme, mamlaka wa kuagiza majeshi kipepo baya, kuna wengine wamerogwa, wana magonjwa yasiyopona, uko moto Mungu unaanza kupita right now. Yeyote aliyeko mahali hapa, ikiwa umeshikiliwa na nguvu za giza, umeshikiliwa na majini, wewe jini unaisikia sauti hii, upesi achia mtu huyo. Ninasema achia mtu huyo kuanzia sasa. Operation ya Roho Mtakatifu, nasema operation. Wewe ugonjwa toka, wewe uvimbe toka, toka, achia mtu huyo. Nasema achia katika jina la Yesu Kristo, achia. Na nyie wachawi mliotumwa kwamba mje kuchezea mwili wa huyu binti aliyelala mahali hapa, ninawapiga kwa jina la Yesu. Na ewe Karis, popote ambapo umefichwa, ninakuita njoo kwa jina la Yesu. Natangaza moto Mungu. Huo ni moto ulao unapita, moto wa Mungu aliye hai. Ikiwa ulishikiliwa na nguvu za kishetani, ikiwa ulishikiliwa na mapepo mabaya, uko moto wa Mungu unapita, unapita kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu. Ndio, yes, ndio, kuna moto unapita. Nasema kuna moto unapita. Ukitoka hapa, wewe uliyeko mahali hapa, kile ambacho kilichokusumbua kitaondoka mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Napiga kila uchawi katika mtaa huu, napiga kila majini katika mtaa huu, napiga kila nguvu za giza, Kila kilinge na kichoma kwa moto kuanzia sasa. Moto wa Roho Mtakatifu umepita katika jina la Yesu. Natangaza hata safari itakayofanyika mahali hapa, nafunga roho za ajali. Ikiwa wachawi wamesimama kuweka roho za ajali, nakataa, nakataa, nakataa. Naweka tangazo ulimwengu wa kiroho, atakayeweka ajali atakufa yeye, atakayeroga mtu atakufa yeye. Imepita katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Asante Mungu mwenye nguvu. Baba, nimeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo.